Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii hapa YouTube iko episode ya 9 leo, lakini kwenye application ya SMX app imesonga mbele zaidi. Cha kufanya ni kupakua application ya SMX app Play Store, halafu na enjoy simulizi nzuri tu ambazo ziko huko kwenye application hiyo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 8 tulipoishia ilikuwa na pale ambapo Seni alininyanyua kusudi twende kucheza. Wakati huo huo binamu yake Usi meza ya pembeni alikuwa ananikata kwa jicho kali kweli kweli. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 9. Seni, leo naamua kucheza na weye? Aliuliza vile Aisha kwa mshangao kweli kweli. Wakati huo nilikuwa nimeshasimama tayari. Kwani kuna ajabu jamani mimi kucheza? Aliuliza vile Jesenia kwa sauti ya uchangamfu akiwa bado tu amenishika mkono. Kwa sasa alikuwa ameshaanza kunikokota kunipeleka kwenye sehemu ya kuchezea ambayo hii muda huu haikuwa imepungua watu kabisa. Seni, ujue mimi sijui kabisa kucheza taarabu na sijawahi kabisa hata siku moja kucheza. Nilimweleza vile Jesenia wakati tukiwa tunasogelea kwenye kundi la watu ambao hao walikuwa wanaendelea kujimwaya mwanya tu kwa pea za wawili wawili. Wala sio vigumu kucheza, utaweza tu, alizungumza vile Jesenia kwa sauti yake tamu aliyochangamka ambayo hii ilileta radha nzuri masikioni mwangu muda ule. Ni kweli kabisa nilikuwa sijawahi kabisa kucheza mziki huu wa taarabu hapo mwanzo, lakini leo nilikuwa nimedhamiria kucheza mziki huu kutokana na uzuri wa msichana huyo Jesenia ambaye mara baada ya kufika pale na kuanza kucheza tulianza kwa kucheza taratibu bila kugusana, na hata ilipotokea kutazamana usoni pia basi wote tulikuwa tunatabasamu tu, na yeye nilikuwa namuona akiwa anatazama chini kwa aibu. Na wakati ule ule nikakumbuka kutazama tena kwenye meza ya Usi ambaye huyu kwa bahati nzuri safari hii hakuwa ananitazama tena, lakini alikuwa anazungumza na mtu mmoja ambaye huyu mwanzo sikuwa nimemjua kabisa alikuwa ni nani. Ni kama alikuwa anamnong'oneza jambo kwa makini sana hivi, maana alikuwa ameinama na kisha kutegesha sikio karibu na mdomo wa Usi. Nikaona afadhali kwamba Usi aliachana na mimi, lakini kabla sijaacha kuwatazama nikaona kitu ambacho kilinishawishi kuendelea kuwatazama. Niliona kama vile Usi alikuwa anamwelekeza jambo kuhusu kule ambapo tulipokuwepo sisi, maana nilimuona yule jamaa akiwa anageuza uso wake na kisha kutazama upande wetu, pia ni pale ambapo tulikuwa tunacheza mziki sisi. Hivi Jesenia, unadhani ni sahihi wewe kucheza na mimi? Nilimuuliza vile Jesenia ambaye kwanza alianza kwa kutabasamu, tabasamu ambalo lilikuwa linaonyesha ni kama alikuwa amejawa na furaha pamoja na raha hivi, na huku alikuwa anainamisha uso wake chini. Kwa nini isiwe sawa jamani? Mimi sina mume wala sina mchumba, na mimi ni mtu mzima pia, najiangalia mwenyewe, alizungumza vile Jesenia kwa sauti fulani ya chini nyororo iliyojawa na aibu ya kike kiasi kwamba nikajistukia mwenyewe, maana kwa mtu wa mbali ambaye hakujua kabisa tunazungumza kitu gani angesema kwamba muda ule mimi nilikuwa namtongoza. Hapa nikajifanya kwamba sina habari yoyote ile. Ina maana kwamba wewe hapo ulipo hata boyfriend pia hauna? Niliuliza vile swali ambalo jibu lake nilikuwa nimeshapewa na watu wengi kwamba aliisha wanaume wengi kumtaka kimapenzi Jesenia, lakini hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kuwa naye. Kwa hivyo nataka kusema kwamba huamini? Aliuliza vile Jesenia, na huku alikuwa anajaribu kunitazama usoni na mimi nikamkazia macho yangu ambayo haya niliyaweka katika mtindo wa ushawishi hivi, na yeye akashindwa kabisa kuendelea kunitazama na kisha alitazama chini. Kwa nini nisiamini jamani, wakati umeniambia we mwenyewe? Nilizungumza vile kwa sauti fulani tulivu iliyokuwa na swaga za kushawishi hivi. Nikamsikia akiwa anaachia kicheko laini cha kivivu hivi, na wakati ule nikatazama tena kule ambako alikuwepo Usi. Nilimwona akiwa anatazama upande wetu, lakini hakuwa anatazama mimi, ni kama alikuwa anamtazama mtu ambaye alikuwa jirani yetu hivi. Nikavutika kumjua mtu ambaye alikuwa anamtazama alikuwa ni nani. Samahani kaka Eric, hivi wewe ni mwalimu kweli ama ni mwanajeshi? Niligutushwa vile na swali la Jesenia ambaye alikuwa ameniuliza, na huku alikuwa anaushika mkono wangu kwa kiganja chake chenye joto lile ambalo sisi tuliosoma tabia za viumbe hai tunafahamu kwamba ni joto ambalo humkuta mwanamke ambaye anakuwa na hamu ya dudu. Ile tu kunishika mkono wa kushoto nilizania imetosha, lakini nikaona akiwa ananishika na mkono wa kulia pia, na kumbe ilikuwa ni hatua ya kubadili mtindo wa uchezaji. Kwa hivyo tukaanza kucheza kama vile wafanyavyo wapenda nao. Nilicheka kivivu tu. Mimi ni mwalimu.
Ni kwa nini unaniuliza hivyo? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa najaribu kutazama watu niliokuwa nao jirani kuona Usi alikuwa anamtazama nani. Naona unafahamiana sana na wanajeshi wengi, alijibu vile Jesenia, na huko alikuwa anacheka cheka kidogo mwenyewe. Kwa sababu nimefika kwenye nyumba yao tu, nilimjibu vile, na huko nilikuwa naendelea kutazama watu waliokuwa wanacheza jirani yangu. Na wakati ule ndipo nilipomwona yule jamaa ambaye alikuwa ananong'onezana na Usi akiwa anacheza hatua mbili pembeni yetu, na tena alikuwa peke yake kabisa. Na ndio wakati ambao niliweza kumtambua huyu jamaa ambaye mwanzo sikuwa nimemtambua mapema. Nadhani ni kutokana na uvaaji wake wa tofauti kabisa na ule ambao nilimuona nao kwa mara ya kwanza kabisa, ambao ilikuwa ni siku ile niliyomuona akiwa na mwenzake kwenye pikipiki kubwa. Walikuwa wanatoka Tibirizi na wakampatia kijimfuko Usi. Hapo sikujiuliza sana, nikajua kabisa kwamba moja kwa moja Usi kwa wivu wake atakuwa amemtuma mmoja kati ya wavuvi wake waje kuchunguza naongea nini na dada yake. Kwa hivyo nikapanga kupunguza sauti na kuzungumza sauti ya chini kabisa. Wakati huo watu wengi walikuwa wanatutazama sisi tu, hata sikujua ni kwa nini walikuwa wanatutazama. Na kwa hivyo nakaa hapo Messi, aliuliza vile Jesenia, na huko tulikuwa tunaendelea tu kusakata taarabu kama kawaida. Hapana, mimi nakaa kule Alhamisi Camp kule, nilimjibu vile, na huko nilikuwa namtazama huyo mwanadada ambaye ukiachilia mbali uzuri wa sura pamoja na umbo lake, lakini pia sasa niliweza kuziona nywele zake nzuri ndefu ambazo kama sio kuzifunga kwa msuko wa mkia wa farasi na kuegesha mtandio wake mabegani ulioziba nywele hizo, basi nisingeweza kabisa kuziona mpaka mgongoni. Sikumjali tena huyu jamaa ambaye alikuwa anacheza karibu yetu, na hakika nilikuwa natamani kumweleza Jesenia vile ambavyo nilikuwa namuona. Jesenia, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, sidhani kama nitakuchukiza, nilimwambia vile kwa sauti tulivu, na huku nilikuwa namtazama usoni, na yeye pia akainua uso wake na kisha akatabasamu. Ushaanza Eric mambo yako sasa. Kinahusu nini hicho kitu? Aliuliza vile kwa sauti iliyolegea na kujaa aibu, na huku alikuwa anajichekesha mwenyewe. Aliinua uso wake na kisha kunitazama usoni. Nilikuwa nataka nikwambie ukweli kutoka moyoni mwangu, nilizungumza vile kwa sauti ile ile. Hapo nikamwona Jesenia akiwa anatabasamu na huku alikuwa anakwepesha macho yake ambayo sasa yalikuwa yameshaanza kulegea hivi. Haya basi niambie tu na kusikiliza, lakini usinilazimishe, nifurahie utakavyoniambia, alizungumza vile Jesenia, na huku tulikuwa tunaendelea tu kucheza mziki huu ambao nilikuwa sijawahi kabisa kutegemea kama nitakuja kucheza siku moja. Ukweli Jesenia, kutoka siku ya kwanza kabisa nilipokuona niliona uzuri wako wazi kabisa, na tena nikakubali katika moyo wangu kwamba wewe ni mrembo kweli kweli, na nikakiri kwamba sijapata kuwa na mwanamke mrembo kama wewe, lakini leo nimegundua kwamba wewe ni mzuri sana. Hongera sana Jesenia, yani umependeza sana usiku wa leo. Niliyasema hayo kwa sauti moja tulivu sana, na huku nilikuwa namtazama Jesenia usoni. Nikamwona akiwa anainua uso wake na kunitazama usoni. Macho yetu yalipokutana, nilimwona akiwa anaachia tabasamu la furaha, na huku alikuwa anaachia mkono wangu na kuinamisha mikono yake begani mwangu, na kisha akalaza kichwa chake kwenye bega langu la kulia na kufanya matiti yake yaguse kifua changu vizuri. Asante sana Eric, na pia napenda sana jinsi unavyoliita jina langu, alizungumza vile Jesenia kwa sauti ya kitandani kabisa, na huku nilikuwa nahisi kabisa pumzi za mihemo yake zikitekenya shingo yangu na kunisisimua. Nikajikuta nilikuwa napeleka mkono wangu kiunoni mwake na kisha kumshika vyema kabisa, na huku tulikuwa tunaendelea kusakata taarabu. Hapo nikasikia akiwa anavuta pumzi ndefu na kuiachia kwa msisimko mfano wa mtu aliyemwagiwa maji ya baridi hivi. Una jina zuri sana Jesenia, na linatajika kwa kila namna. Ukitaka utaita Jese, hata Seni pia ama Senia, yote ni matamu sana kwangu. Nilimweleza vile kwa sauti ya chini, na hapo nikasikia kicheko laini cha kivivu kilichotoka mdomoni kwa Jesenia. Hakika ilileta raha fulani katika moyo wangu na kujikuta niko natamani kupata kitumbua cha mwanamke huyu ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alinifanya nitamani kuwa na mke. Tuliendelea kucheza taratibu na huku tulikuwa tunapeana maneno ambayo sikuwaza kabisa mwisho wake utakuwa ni kitu gani. Mara nikakumbuka kutazama meza ya Usi. Ukweli sikumwona kabisa Usi. Walibakia wale wanawake peke yao wakiwa wanaendelea kunywa pombe tu. Nikamtazama yule jamaa yake ambaye sikumwona kabisa. Hilo sikuwaza sana, maana nilikuwa nahisi pengine Usi alikuwa ameenda chooni na yule mwingine sikuwa na muda naye kabisa. Ticha, vipi naona uko na Seni? Ilisikika sauti kutokea pembeni yetu na wote tukatazama ilikotokea sauti ile. Nilimwona afisa utawala Bwana Malambo ambaye huyu alikuwa anacheza na msichana mmoja hivi mrembo kiasi ambaye pia alikuwa anatutazama kama Malambo alivyokuwa anafanya. Na kuona uko na shemeji, nilimwambia vile Malambo, na Na wote tulikuwa tunaendelea kucheza na wenza wetu tu. Pamoja kaka, alizungumza vile Malambo, na kisha kila mmoja aliendelea tu na 50 zake. Na wakati ule ule pia nilimuona Usi akiwa anatokea nje ya ukumbi na kwenda moja kwa moja kwenye meza yake, na huku alikuwa anakata jicho upande wetu tu. Mara baada ya hapo hatukucheza sana, tukarudi mezani kwetu na kisha kuendelea na waini yetu tu. Yaani mlipendeza jamani. Unajua sisi siwahi kabisa kukuona ukicheza taarabu, alizungumza vile Aisha kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amestaajabishwa kwa Seni kucheza muziki. Yaani walipendezana kweli kweli, utadhani ni mtu na mke wake yani. Alizungumza vile Mwasenga, na huku alikuwa anatumiminia waini kwenye glasi zetu. Kwa maneno hayo nikajikuta niko namtazama Jesenia ambaye pia alikuwa ananitazama mimi. Macho yetu yalipokutana tukajikuta tunatabasamuliana. Kisha Jesenia akakopesha macho yake na kuitazama glasi yake ya waini, kisha akainyakua na kuipeleka mdomoni, na mimi nikafanya vile vile pia. Tulimaliza chupa ya kwanza na kufungua chupa ya pili ya waini. Tushakuwa walevi sasa hivi, yani wanakunywa chupa moja tu mimi, alizungumza vile Senia. Wakati ule nilikuwa namkabidhi glasi yake ya waini, lakini si mmekunywa nusu chupa sasa, kila mmoja ataenda kukamilisha chupa moja, alizungumza vile Aisha. Na wakati ule ule pia tukastukia mtu akiwa amesimama pembeni yetu. Mambo vipi jamani, naona mnaendelea kuenjoy tu. Wote tukamtazama mwongeaji ambaye sauti yake ilikuwa nyingine kabisa masikioni mwetu. Huyu alikuwa ni Usi ambaye alinishangaza kidogo, maana tofauti na wakati ule ambapo amekaa kwenye meza yake alivyokuwa na uso wa hasira, sasa alikuwa anaonekana alikuwa amechangamka na alikuwa na tabasamu la kirafiki hivi. Tupo kaka, naona unawacheki JKU wanafanya yawe, alijibu vile Mwasenga, na huku mimi nilikuwa bado tu katika mshangao wa mdu wao, na huku katika moyo wangu nilikuwa najipatia majibu ya kwamba nilikuwa na wazo tofauti kabisa juu ya Usi. Ndio bwana, si unajua tena mambo yetu haya, ila ticha hayajui kabisa haya, amezoea bongo flava tu huko, alizungumza vile Usi, na hapo wote tulicheka kidogo kasoro Jesenia peke yake ambaye huyu ndio kwanza alikuwa anainua glasi yake ya waini na kuipeleka mdomoni, na kwa mtazamo wangu haraka haraka ni kama Senia hakupenda hivi ujio wa Usi pale kwenye meza yetu. Haya mambo mbona hata kwetu yapo jamani, kwani hujaona nilivyokuwa nacheza pale? Nilizungumza vile na wote tukacheka tena kasoro Jesenia kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Yeye alikuwa busy tu na kinywaji chake. Basi poa wakubwa, mimi naomba niwanyang'anya huyu Mwarabu hapa maana anaenda kupumzika, alizungumza vile Usi kwa sauti ya kirafiki kabisa, yani usingesema kabisa kwamba yeye ndiye yule ambaye alikuwa ananikata jicho baya. Hapo nikamwona Jesenia akiwa anaitazama saa yake ya mkononi na uso wake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amenuna. Jamani kaka, mbona muda bado kabisa, ndo kwanza saa 5? Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ya kulalamika hivi. Shauri yako bana, kama hutaki kuondoka sasa hivi utajua mwenyewe utakavyorudi nyumbani, alizungumza vile Usi kwa sauti ile ile ya uchangamfu, na kisha aliondoka zake kuelekea nje ya ukumbi, na sisi tulimsindikiza kwa macho tu tukiwa tunasaidiana na Jesenia ambaye huyu kiukweli alikuwa amenyongea kidogo muda ule. Kinyonge Jesenia akageuza shingo yake na kisha kumtazama Aisha. Sasa Aisha, mimi naenda zangu, tutaonana basi, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anashika mkono wangu na kisha kuinuka kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Alikuwa ameushikilia mkono wangu vile vile kwa maana kwamba alikuwa anahitaji tuinuke wote. Haya sene basi, Mungu akijalia tutaonana, alizungumza vile Aisha, huku yeye pamoja na Mwasenga walikuwa wanatutazama tu kwa mshangao, maana hawakuelewa kabisa maana ya tukio hilo la Jesenia kunitaka na mimi niinuke pamoja naye kwa haraka haraka. Hata mimi pia sikuweza kabisa kumwelewa Jesenia, lakini nikaelewa mara baada ya sekunde kadhaa kwamba Jesenia alikuwa anataka nimsindikize nje. Sikuwa mbishi. Niliinuka na kisha kuanza kutembea kuelekea nje, na huku nilikuwa nimemshikilia mkono, ungesema kwamba ni watu ambao tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sijui hata ni kwa nini huyo mjinga ananitoa mapema hapa wakati taarabu ndo kwanza inaanza kunoga, alizungumza pale Jesenia wakati tunakatiza kwenye makundi ya watu kufuata mlango wa kutokea nje, na huku macho ya watu yalikuwa yanatufuatilia tu. Pengine atakuwa amechoka kukaa hapa, nilijibu vile kirahisi, na huku tulikuwa tunazidi kusogelea mlango tu. Hakuna cha kuchoka bwana, ni wivu wake tu. Hapo ameshawaza kwamba mimi na wewe ni wapenzi basi, alizungumza vile Jesenia kwa sauti ile ile ambayo sasa ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa na chuki ya waziwazi kabisa. Kwani ulikuja naye? Nilimuuliza vile swali fulani la kizushi hivi, maana huwa nasikia kwamba siku zote huwa anakuja na shangazi yake. Ndio, leo amenileta yeye, maana shangazi leo ameenda Unguja pamoja na mjomba. Wameondoka leo saa 9 kwa ndege, alizungumza pale Jesenia, na hapo nikashangaa kidogo.
Kwa nini Usi amekuja na dadake alafu akamwacha anatafuta meza yake mwenyewe na huku alikuwa anaponda raha na wale wanawake? Wakati ule tulikuwa tunavuka mlango wa kuingilia ukumbini na kuibukia nje kabisa, ambako huko tulimuona Usi akiwa amesimama hatua kadhaa kutoka kwenye mlango ule. Ni wazi kama alikuwa anatusubiria sisi tu. Ticha bwana, asante sana kwa kumpatia kampani dada yangu. Naona leo amefurahia sana kuliko siku zote, yani maana sikuwahi kabisa kumuona akiwa anacheza muziki hata siku moja. Alizungumza vile Usi kwa uchangamfu mkubwa. Mimi na Jesenia tukacheka kidogo, japo niliona wazi kabisa kwamba Jesenia alikuwa anajilazimisha kucheka tu. Lakini yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu najua. Nilimwambia vile Usi, na huku tulikuwa tunazidi kumsogelea Usi ambaye sasa alikuwa anaanza kutembea kulifuata V8 ambalo lilikuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari pale Wawi Messi, ambapo palikuwa na magari machache, ilikuwemo gari la Mwasenga, yani ile Land Rover Defender la jeshi. Basi poa kaka, wacha nimwaishe nyumbani huyo, alizungumza vile Usi, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari. Basi poa poa bro, nilijibu vile, na huku nilikuwa najaribu kujipapatua kutoka kwenye mkono wa Jesenia ambaye huyu hakuwa mbishi kabisa kuniachia. Ni kama naye pia alikuwa amejistukia kwa kuning'ang'ania mkono wangu kwa muda mrefu hivi. Nashukuru sana Eric, nilipenda sana kuwa hapa muda mrefu, lakini ndio kama hivyo tena, alizungumza vile Jesenia ambaye hakusubiri niongezee neno. Yeye aliondoka zake kuelekea kwenye gari. Nilishuhudia makalio yake akiwa anatikisika kwa fujo kweli kweli kutokana na mwendo wa haraka ambao alikuwa anautembea. Hakika alikuwa anautekenya sana moyo wangu na kusababisha usukume damu nyingi sana kwenda chini ya mwili ambako ilijaa kwenye mishipa ya damu iliyotambaa kwenye dudu na kuisimamisha. Kama sio suruali ya jinsi ambayo nilikuwa nimeivaa muda ule kwa ya kubana kidogo, basi ningeumbuka kabisa, maana ni lazima ingeonekana wazi kwamba imevimba mbele ya suruali yangu. Na kitu kilichonishangaza na kunisisimua zaidi ni pale ambapo alikuwa anapiga hatua kadhaa na kunigeukia kunitazama. Macho yetu yalipokutana ni kama akiwa anatabasamu kwa aibu hivi. Nilijistukia kwamba alikuwa amegundua kwamba nilikuwa natazama nini kwenye mwili wake, lakini sikuacha kumsindikiza kwa macho. Nilimtazama mpaka alipofikia mlango wa gari na kisha kufungua, ndipo alipogeuka na kisha kunitazama tena na kuniona bado nikiwa namtazama tu. Alitabasamu na huku alikuwa ananipungia mkono na kisha akaingia ndani ya gari, na Usi akaliwasha gari hilo na kuliondoa kwa fujo kutoka pale kwenye eneo la Wawi Messi. Sikuweza kabisa kuona ndani, maana gari lilikuwa na vioo vya giza, yani tinted. Nililisindikiza kwa macho gari hilo mpaka lilipotoweka kuelekea mjini. Nikarudi ndani na huko moyo wangu ulikuwa mwemwele kabisa kwa furaha. Ungesema kwamba mtoto amepewa nguo ya sikukuu hivi. Yani ile kukumbatiwa tu na mwanamke ambaye watu wanasema kwamba ameshatokewa na wanaume kibao na wamemkosa, na mpaka naondoka naonekana bado alikuwa anatamani sana kuendelea kuwa na mimi. Unajua kuna kitu msikilizaji hujakielewa vizuri, ni kwamba unaposikia mwanamke ni mzuri, basi naamini hujawahi kabisa kukutana na Jesenia. Hapa namzungumzia mwanamke mmoja mzuri haswa, na tena ni mrembo kisawasawa, urembo ambao umenifanya nianze kuweweseka hasa napokumbuka kicheko chake pamoja na lile tabasamu lake. Wakati natembea nilikuwa nakatiza kwenye makundi ya watu waliokuwa wanaendelea tu kucheza taarabu. Nikashtuka nikiwa namgusa mtu mmoja kwa bahati mbaya. Oh, samahani sana, nilizungumza vile na huku nilikuwa nageuka kumtazama mtu huyo ambaye nilikuwa nimemgusa. Alikuwa ni kijana mmoja aliyekuwa anacheza na mwanamke hivi ambaye huyo alikuwa amekumbatiana naye kabisa, na kupitia mwanga hafifu uliokuwepo mle ndani alikuwa na faidi kwa kumshika maziwa kabisa yule mwanamke. Usijali kabisa kaka, alijibu vile kijana huyu, na huku yule mwanamke ambaye alikuwa anacheza naye alikuwa anainua uso wake na kisha kunitazama. Hapo nikajikuta niko uso kwa uso na mwanafunzi wangu, yani Maimuna, ambaye ile tu kuniona alikwepesha uso wake haraka sana. Sikuhitaji kumsemesha kwa vile alikuwa ameamua kujificha uso wake. Kwa hivyo nikaondoka zangu na kisha kuifuata meza yetu ambayo sasa nilimwona Aisha peke yake, Mwasenga hakuwepo muda ule. Hivyo wewe mwanaume una kizizi gani kutoka huko kwenu bara? Aliuliza pale Aisha mara tu baada nilipofika kwenye meza ile. Japo swali hilo nilikuwa nimeliona kama utani, lakini ukweli ni kwamba Aisha alikuwa hana dalili ya utani katika kuuliza swali hilo. Kwa nini unauliza hivyo Aisha? Nilimuuliza vile nilikuwa najifanya sijaelewa kabisa kile ambacho alikuwa amemaanisha. Hivi Rico, najua kwamba umewashangaza watu wengi sana hapa. Yaani umeweza kumuinua Seni kwenda kucheza naye muziki kweli? Yaani kila mtu ameshangaa. Aliuliza vile tena Aisha, japo nilikuwa naamini kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa ni cha kweli kabisa, lakini sikutaka kuonyesha kwamba na mimi nilikuwa naamini hivyo. Kwani mimi ndiye niliyemuinua ama yeye ndiye aliyeniinua jamani? Nilijifanya kama vile sikuwa na mpango wowote na jambo hilo hivi. Sasa hilo ndio jambo la ajabu zaidi. Achilia mbali kama wewe ndio ungemwomba mkacheze, yani hata mwanaume angembembeleza vipi asingeinuka kabisa kwenda kucheza.
Yaani sijawahi kabisa kumuona akiwa anacheza muziki na mwanaume zaidi ya kucheza na mwanamke mwenzetu. Alizungumza vile Aisha akiwa anaonyesha kushangaa sana. Hapo sikutaka kushangaa lolote, nikajifana nikiwa napotezea tu kwa kuchukua glasi ya waini na kuipeleka mdomoni. Nilipiga funda moja na kisha nikaweka glasi mezani na kutazama kule kwenye meza ya Usi ambako huko niliweza kuwaona wale wanawake wawili walikuwa pale pale, walikuwa wanaendelea tu kunywa vinywaji vyao. Lakini kaka na wivu na dada yake yule, yaani unaweza kusema kwamba anatembea naye yeye mwenyewe. Alizungumza vile Aisha, na wakati ule nikamwona Mwasenga akiwa anakuja na chupa ya waini mkononi. Kaka, hii nimekuletea kama hongera, maana kama ni kizizi basi hicho chako ni noma yani. Alizungumza vile Mwasenga, na huko alikuwa anaweka ile chupa ya waini pale mezani. Kaka, utaniua bwana, hii moja tu ndo kwanza naianza. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nashika kidogo mwenyewe. Utaibeba tu, utaipiga hata kesho magetoni kule. Alizungumza vile Mwasenga, na huko alikuwa anaisogeza ile chupa karibu yangu kabisa. Haya bro, basi nashukuru sana. Tuliendelea tu kunywa na kuzungumza mali matatu, na huku tulikuwa tunatazama watu walivyokuwa wanasakata taarabu. Mara zote nilikuwa napokea wageni kwenye meza yetu wakinisifu na kunipongeza kwa kuweza kung'oa mtoto Jesenia. Ndivyo walivyokuwa naamini wao kwamba mimi tayari nilikuwa nimemchukua Jesenia, lakini mimi ndio nilikuwa najua kweli kwamba sikuwa nimemtongoza mwanamke huyo na hata sikuwa nimejaribu kabisa kufanya hivyo. Baadhi ya watu waliokuja kunipongeza alikuwa ni Kamanda Komba pamoja na mwenzake Malambo. Lakini pia nakumbuka dakika 20 baada ya kutoka Jesenia aondoke pale Wawi Messi, nilimwona Usi akiwa amerudi tena na kujiunga na wale wanawake wake. Sikutaka kushangaa sana, maana nilikuwa najua kabisa kwamba pengine Usi alikuwa amemrudisha tu dada yake nyumbani kusudi apate mwanya wa kustarehe vyema na wale wanawake, ukiachilia mbali habari za bwana Usi. Lakini pia niliweza kumwona yule jamaa wa Usi akienda kujiunga na bwana Usi. Sikutaka kujua kabisa ni kwa nini alikuwa ametoweka kwa muda ule. Onyesho hilo lilikoma saa 7 za usiku. Nilimfikisha Aisha nyumbani kwake na Mwasenga akanipeleka greenhouse kule ambako nilikuwa nakaa nikiwa na chupa yangu ya waini kama kawaida, ambako kiukweli sikuchukua hata nusu saa nikapitiwa na usingizi ambao ulinibeba mpaka saa 2 za asubuhi. Nikaamshwa na ngurumo za gari ambazo hizi zilikuwa zinapita kwenye barabara ya kuelekea vitongoji mpaka Makahani. Niliamka nikiwa nahisi kichwa changu kilikuwa ni kizito kidogo, sio kama vile ambavyo huwa nakunywa bia. Nikaingia bafuni kujimwagia maji na kisha nikaenda kupata supu ya kuku iliyokuwa na pilipili nyingi na soda ya Coca-Cola iliyokuwa na ubaridi. Hapo nikaona niko sawa kabisa. Nikarudi geto kwangu na kisha kujifungia ndani. Sasa nikajilaza kitandani na kuanza kutulia kwa sekunde kadhaa nikiwa natafakari baadhi ya mambo ambayo haya nilikuwa nimeyaona jana, maana ukiachilia mbali kuonekana nyota wa kuwa karibu na Jesenia, lakini pia niliwaza kuhusu mambo kadhaa ambayo haya nilikuwa nahitaji majibu yake, kuanzia ule wivu wa Usi kwa dada yake. Hakika ulikuwa ni wivu mkubwa mno, ni wivu ambao ungeweza kusema kwamba ni wivu wa mtu kumwonea mpenzi wake hivi. Nilikuwa nataka kuamini kwamba kwa kuwa ni binamu yake, labda pengine pia alikuwa anatembea naye, lakini ingewezekana vipi wakati naye pia alikuwa ameonekana yuko na wanawake wengine ambao naamini kwamba mmoja alikuwa ni mpenzi wake. Lakini pili, nilikuwa nafikiria namna ambavyo Jesenia alivyokuwa ananitendea mbele za watu. Ungesema kwamba ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu sana, japo ndio ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa kukaa pamoja. Maana hata siku ile pale uwanjani nilikuwa nimepishana naye tu bila kuzungumza naye kama ilivyokuwa leo. Niliwaza hayo mpaka nilipopitiwa na usingizi na kulala fofofo mpaka mida ya saa 7 za mchana nilipokuja kustuliwa na mlio wa simu yangu. Nilichukua simu ile pembeni ya mtu na kisha kuitazama kwenye kioo, kutazama jina la mpigaji alikuwa ni nani. Alikuwa ni mkurugenzi Winifridi. Hapo nikakumbuka kwamba nilikuwa nimeshasahau kabisa kuhusiana na kazi ambayo ilinileta huku Pemba. Nilipokea haraka simu ile na kuweka sikioni. Halo mzee, shikamoo. Nilisalimia vile na huku nilikuwa napanga majibu ya maswali ambayo bado nilikuwa sijaulizwa. Eric, ni wiki moja sasa na hujatuma taarifa yoyote. Unafanya kazi kweli wewe? Aliuliza vile mkurugenzi Winifridi kwa sauti ya ukali kweli kweli. Hapo nikasema kwamba nikitetemeka tu nimeumia. Ngoja kwanza nitulize akili. Bosi, hii kazi inahitaji utulivu, ni kama nilivyokueleza awali. Mpaka sasa bado hatujahakikisha kama muuaji ni mtu wa kawaida ama ni jini. Kwa hivyo kuna vitu inabidi nifanyie kazi kubaini muuaji ni binadamu ama ni jini. Nilijibu vile kwa sauti tulivu isiyokuwa na wasiwasi wowote ule, na kisha nikasikilizia mkurugenzi atazungumza kitu gani. Na mpaka sasa hivi wewe binafsi unaamini muuaji atakuwa ni nani? Aliuliza vile mkurugenzi. Mzee, kiukweli kwangu mimi ni 50 kwa 50. Kuna wakati nataka kuamini kwamba muuaji sio jini, kwamba kuna mtu tu anafanya hivyo na tena sio mmoja. Lakini ninapofikiria kuhusu aina ya vifo vinavyotokea na jinsi watu wanavyokutwa wamekauka na kubadilika rangi, Alafu jinsi watu wanavyoamini pia. Hapo ndipo napoondoa wazo la kwamba muuaji ni binadamu. Nilimjibu vile mkurugenzi, lakini ukweli majibu yangu hayakuwa sahihi kabisa. Okay, sawa Eric, sasa utakuwa unatoa ripoti kila siku jioni, lakini pia tazama kwenye akaunti yako, mshahara wako umeshaingizwa tayari. Toa taarifa mara kwa mara pale ambapo utakuwa umekwama na kuhitaji msaada wetu. Alizungumza vile mkurugenzi na kukata simu. Hapo nilishusha pumzi ndefu na kuacha kicheko cha chini chini tu. Halafu nikainuka kutoka pale kitandani na kujiandaa kwenda kuoga. Ukweli ni kwamba mpaka sasa nilikuwa naamini kwa 75% hivi kwamba muuaji alikuwa ni binadamu kabisa. Lakini nilikosa mambo mawili ya kunisaidia kumtambua muuaji alikuwa ni nani ama kuthibitisha kama muuaji ni binadamu au la. Moja ni kwa nini kila anayekufa anakauka damu, na pili ni kwa nini huyo muuaji wa kike huwa anatoweka mara tu baada anapofanya mauaji. Nilikuwa najiuliza tu maswali hayo mawili. Saa 10:30 ndiyo muda ambao nilifika uwanjani pale Chake Chake kwa kutumia usafiri wa umma. Sikupenda kumsumbua Mwasenga leo kuhusiana na usafiri. Nilisema nitamtafuta jioni wakati wa kurudi. Muda mwingi nilikuwa nawaza kuhusiana na Jesenia tu. Nilikuwa nawaza kama jana ndio ulikuwa ni mwanzo wa urafiki wa kudumu na Jesenia ama urafiki wetu haukuwa na mwendelezo. Nilikuwa natamani kumwona tena Jesenia, mwanamke mwenye kunukia marashi mazuri na tabasamu angavu. Pale uwanjani nilikuta watu wachache sana ambao hawa ndio kwanza walikuwa wanajiandaa na mazoezi. Nikajiunga nao na kuanza mazoezi, na huko kila muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo watu walivyokuwa wanazidi kuongezeka. Nakumbuka siku ile sikumuona kabisa Maimuna ambaye alikuwa na kawaida ya kunitazama wakati nafanya mazoezi. Lakini leo mpaka namaliza mazoezi saa 12:30 jioni nilikuwa sijamuona kabisa Maimuna. Sikujiuliza ni kwa nini wala sikutaka kulifikiria swala hilo, kwa sababu sikuwa na wazo kabisa na mtoto huyu ambaye nilikuwa nahisi kwamba mwisho wake angeniletea kashfa mbaya tu ya kutembea na mwanafunzi, ama pengine ningekuwa na bahati mbaya zaidi ya kupigwa na jini na mimi. Kama ilivyo kawaida, mazoezi yaliisha mara baada ya adhana kusikika, na mimi nikakusanya kile kilicho changu na kuweka kwenye begi, nikatoa traki kwenye begi pia. Nilivaa juu ya bukta, nikavaa t-shirt na kisha nikatoa simu kwenye begi. Halafu huku nikiwa na bofya namba ya Mwasenga nikabeba begi langu dogo ambalo hili ndani yake kama kawaida huwa naweka kile kijipisto changu kidogo, vibali vya kumiliki pisto pamoja na kitambulisho cha kazi, wallet iliyokuwa na kiasi kidogo cha pesa pamoja na nguo mbili tatu za kuzugia hivi, na kisha nikasepa zangu kuifuata barabara ya Marikiti. Kama ilivyo kawaida, niliongozana na watu wachache ambao hawa walikuwa wanatoka hospitali kwenda msikitini, na huku simu yangu ilikuwa sikioni tunasikilizia Mwasenga apokee simu ile ili nimuombe aje kunichukua. Sikuwa na wasiwasi kabisa na hilo, maana hii ndio ilikuwa ni baada yake ya kuleta walinzi kule Wawi Messi. Simu iliita bila kupokelewa mpaka ilipokatika yenyewe. Da, takuwa nimebugi hapa, nilijisemea vile, na huku nilikuwa nawaza umbali wa kutoka Chake Chake mpaka Macho Manne. Wakati huo nilikuwa nakatiza usawa wa msikiti ambapo watu ndio walikuwa wanaendelea kuchukua udhu na wengine walikuwa wanaendelea kuingia msikitini tu. Na mara baada ya kuvuka msikiti sikuweza kabisa kuona watu wengine, nilibaki peke yangu kabisa. Na kama unavyojua tabia za visiwa vilivyopo mashariki mwa Afrika, giza walinawahi kabisa kuchomoza na pia walinawahi kabisa kuzama. Kwa hivyo kijigiza chepesi tayari kilikuwa kimeshaanza kutanda. Nashukuru sana sikuwa na hofu kama ile ya mwanzo. Kikubwa nilikuwa nawaza kuhusu umbali ambao nitakaotakiwa kutembea kwa mguu. Nikiwa naendelea tu kutembea kusogelea barabara kuu inayotoka mkoani kusini Pemba kwenda kaskazini, yani huko Wete, nikapiga tena simu kwa Mwasenga, nayo ikaanza kuita tena. Yani iliita sana mpaka wakati nakaribia kukata ndio simu ile ilipokelewa. Kaka vipi? Alizungumza vile Mwasenga wakati huo nilikuwa natokeza barabarani. Afadhali umepokea simu bro, maana nilikuwa nimeshaanza kuwaza mwendo wa macho manne hapa. Nilizungumza vile kwa sauti iliyojaa matumaini kidogo. Ticha, kumbe leo ulienda mazoezi? Mimi nilijua utakuwa umepumzika tena nyumbani. Alizungumza vile Mwasenga ambaye sikuona kama kulikuwa na dalili ya yeye kuwa na gari muda ule, maana kulikuwa na sauti za watu ambao hawa walikuwa wanazungumza zungumza sambamba na sauti za muziki wa chini hivi. Nilibukia mazoezi bwana, sema sikukujulisha mapema, nilimwambia vile Mwasenga, na huku nilikuwa naendelea tu kutembea kufuata uelekeo wa macho manne. Basi poa ticha, lakini leo sipo na gari, kuna dereva mwingine ameenda kufuata walinzi. Akifika basi nitamwambia kusudi aje akufuate. Akaniambia vile Mwasenga, na kisha tukakata simu na kuendelea tu kutembea taratibu. Nilitembea kwa dakika kama 5 hivi, na sasa nilikuwa nimeshapita njia panda ya Tibirizi na kuingia kivuko cha uogeleaji. Na wakati nilikuwa naanza kuingia kwenye eneo la vichaka na kuiacha Chake Chake, nikikaribia njia panda ya kuingilia Msingini, mara nikasikia ngurumo ya gari ambalo hili Lilikuwa linatokea upande wa macho manne. Ukweli ilikuwa ni ajabu kweli kweli, maana ngurumo hiyo nilikuwa nimeitambua kwamba haikuwa ni gari la Mwasenga, na kwa kweli hata liliposogelea na kuonekana kwenye upeo wa macho yangu pia niliweza kuliona kwamba lilikuwa ni chai maharagwe ambalo hili lilikuwa limeandikwa Wete Mkoani, kwa maana kwamba lilikuwa linatoka Wete kuelekea mkoani. Kwa kutambua kwamba gari hilo halikuwa na faida kwangu, sikuhangaika nalo kabisa, maana lingekuwa linaenda Wete ningekuwa abiria ili gari la Mwasenga nikutane nalo macho manne, lakini sasa lilikuwa linaelekea mkoani. Hata hivyo nikaliona lilikuwa limesimama usawa wa kinjia cha kuingilia Msingini, ilionyesha kabisa kwamba kuna abiria alikuwa anashuka muda ule. Ni kweli kabisa alishuka mtu na gari likaondoka na kunipatia nafasi ya kumwona mtu huyu ambaye alikuwa ameshuka, mtu ambaye akanilipua mapigo yangu ya moyo na kunifanya nitamani kutimua mbio. Alikuwa ni mwanamke mrefu kiasi ambaye alisha baibui lake jeusi ambalo lilikuwa limelivaa kuwa pana, lakini pia katika mwanga hafifu wa muda ule wa saa moja kasoro niliweza kuona jinsi umbo matata la mwanamke huyu lilivyokuwa limekaa vyema kwa maumbile yake ya kike, maana niliweza kuona jinsi makalio yake yalivyokuwa makubwa pamoja na hips zake zenye upana wa wastani yalivyokuwa yamejichola kwenye vazi ambalo alikuwa amelivaa. Alikuwa na maziwa makubwa kiasi aliyokuwa yametuna kifuani mwake, ambaye kiukweli sikuweza kabisa kuona uso wake ambapo ulizibwa kwa kitambaa ambacho huitwa nikabu. Huyu ndiye mwanamke ambaye anafanana kabisa kwa asilimia kubwa na yule mwanamke ambaye nilikuwa nimepata maelezo yake katika tukio la kule Madungu Guest House kule maskani ya Jengi kwa Vuai. Na pia alikuwa anafanana kabisa na mwanamke ambaye nilimuona akiwa amepakizwa kwenye pikipiki ya huyo huyo Masudi Vuai. Nilikuwa natamani sana kukimbia, lakini alikuwa mita chache sana. Hata ningesema nikimbie isingesaidia kabisa. Nilikuwa naamini kwamba angenyosha mkono wake na kunikamata bila hata kusogeza hatua. Kwa hivyo nikaamua kutumia maombi kama ilivyokuwa siku ile kule sokoni, maombi ambayo kiukweli nilikuwa sijawahi kabisa kuyafanya hapo kabla. Lakini nimemkosea kitu gani mpaka namuogopa? Ndivyo nilivyokuwa najiuliza kimoyomoyo, na huku nilikuwa nakemea pepo kimoyomoyo, na huku nilikuwa natembea taratibu kusogelea usawa wake. Na kila nilipokuwa nazidi kusogelea, nilikuwa naanza kusikia harufu ya manukato kama yale ambayo hutumiaga Jesenia hivi. Muda wote nikiwa nawaza hayo yote, yule mwanamke alikuwa bado tu amesimama akiwa ananitazama mimi, ungesema kwamba alikuwa ananisubiri mimi hivi. Iliniogopesha kweli kweli. Hapo nikaamua niweke tayari nguvu za mzungu. Kwa hivyo nilifungua zipu taratibu na huku nilikuwa naendelea kusogelea mbele. Asalamu alaikum, nilimsalimia vile mara tu baada nilipofika karibu yake, na huku kimoyomoyo nilikuwa nakemea. Nilikuwa napanga kwamba nitakapompita mbele kidogo basi nianze kukimbia. Wakati ule mkono wangu ulikuwa karibu kabisa na mdomo wa begi tayari kwa lolote endapo lingetokea. Hauwezi kujua, pengine ingenisaidia. Wa alaikum salamu Eric za toka jana, alijibu vile yule mwanamke, na huku alikuwa anatoa nikabu yake na kunifanya nishushe pumzi ndefu kidogo. Oh, ina kumbe ni wewe, nilizungumza vile, na huku nilikuwa najitahidi sana kuficha wasiwasi wangu ambao ulikuwepo mara baada ya kuona kwamba hisia zangu zilikuwa tofauti kabisa. Na ukweli huyu alikuwa na Jesenia mwenyewe ambaye uso wake ulijawa na tabasamu pana la furaha. Ni mimi huyo ama ulizania ni jini jamani? Alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anacheka mwenyewe na mimi nikacheka kwa nguvu pale pale. Kwa nini unasema hivyo Jesenia? Nikajikuta niko napenda kumuita Jesse badala ya Seni kama wengi walivyokuwa napenda kumuita. Yaani nilicheka sana alivyonisimulia Aisha siku ile. Vipi lakini leo hujachukuliwa na gari? Aliuliza vile Jesenia sasa, na mimi nikiwa nimesimama karibu yake kabisa. Gari linakuja, kuna sehemu lilienda mara moja, nilimjibu vile, na huku tulikuwa tunatazama kule upande wa macho manne ambako gari lingetokea. Oh, kwa hivyo basi nisindikize kidogo basi wakati unasubiri gari, ama nitakuchelewesha, alizungumza vile Jesenia kwa sauti fulani ya kudeka hivi. Hata nikichelewa sidhani kama ni tatizo, maana sina umuhimu wa kuwahi huko ambako naelekea kuliko usalama wako wewe, nilizungumza vile kwa sauti ambayo haikuwa na shaka lolote kabisa kwamba nimeridhia kumsindikiza Jesenia. Sijui ni kwa nini Jesenia alifurahi sana kusikia vile, maana aliachia tabasamu pana la furaha kweli kweli. Haya sawa basi twende, alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anaongoza barabara ya kuelekea Msingini. Sijui hata ni kwa nini sikujiuliza hata sekunde moja. Nilikubali tu mara moja kumsindikiza bila kuwaza kwamba inawezekana nikapishana na hilo gari. Vipi lakini jana ulikaa mpaka saa ngapi pale Staring? Akaniuliza vile Jesenia wakati tunatembea taratibu kuelekea mitaa ya Msingini, yeye akiwa mbele yangu. Nadhani ilikuwa ni kama saa 7 hivi, kama sio saa 8 8 kasoro hivi. Nilimjibu vile kwa sauti tulivu, na huku nilikuwa natazama eneo lake la nyuma kumtathmini kiwango cha mgongo wake. Jana nilikereka kweli kweli, yani usi amenitoa mapema pale Wawi na kisha yakarudi tena kule kule.
Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ya kulalamika hivi, na huku alikuwa anapunguza mwendo kama vile alikuwa ananisubiri mimi. Alianza kutembea ubavuni mwangu hivi. Nilitaka kuhisi kwamba alikuwa amestukia kile ambacho nilikuwa nikifanya kule nyuma, pia ni kumtathmini makalio yake. Kaka lazima kuchunge dada yake, nilijibu vile kwa utani hivi. Ha! Wanakera bwana, yani watu wananitazama mimi tu, mjomba ananitazama mimi, shangazi mimi, na yeye Usi ananitazama mimi, wakati yeye mwenye kutwa kucha yuko kwenye kumbi za starehe. Alizungumza vile Jesenia kwa sauti ile ile ya kulalama hivi, na hapo ni kama nilikumbuka jambo ambalo nilikuwa natamani kupata majibu yake. Hata hivyo nilikuwa nahitaji akili nyingi sana kutoa swali hilo ili kusudi nipate jibu ambalo halikuwa na mashaka. Kwa hivyo unaishi na mjomba wako, na vipi kuhusu mama au baba? Wao hawakutazami sana wewe? Nilimuuliza vile kwa sauti tulivu kidogo. Ni si bora hata ningekuwa nao basi. Mama alifariki zamani sana, lakini pia babangu hakuwa na mtu yoyote ambaye anamjua. Alizungumza vile Jesenia, na huku alikuwa anaushika mkono wangu na kuumanisha viganja vyetu, ama naweza kusema kwamba alikuwa anaifungisha ndoa mikono hivi, maana tulishikana kwa mtindo wa vidole kuingiliana. Ungesema kwamba tulikuwa na urafiki wa muda mrefu kweli kweli, ama pengine tulikuwa ni wapenzi kabisa. Ilinisisimua sana moyo, japo lilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwangu. Jana nilikuwa najua kwamba tulikuwa tunashikana na kukumbatiana kwa sababu ya starehe tu. Sasa leo imekuwaje tena? Na ukizingatia kwa utamaduni wa kisiwa hiki cha marashi ya karafuu, mwanamke kushikana mikono na mwanaume namna hii ilikuwa ni hatua moja kubwa sana katika mahusiano. Na pia isitoshe, nilishawahi kusikia habari za kwamba msichana huyu alikuwa apende kabisa mazoea kama haya na wanaume, zaidi ya kusalimiana nao tu na kuzungumza mambo ya kawaida tu, na tena kwa vijana ambao wanawafahamu kwa ukaribu. Zaidi ya hapo hakuwa na mazoea kabisa na watu, hasa wanaume. Kwa kweli maneno ya Jesenia yalinishangaza kidogo kwamba mama yake alikufa siku nyingi zilizopita na baba yake eti hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua. Ina maana kwamba mamake na Jesenia hakuwa anaishi hapa Pemba, kwamba ujauzito aliupatia huko mbali au? Nilikuwa najiuliza vile swali kimoyomoyo kabla sijauliza swali la wazi kabisa. Ah, okay. Kwa hivyo babako alikuwa Mwarabu sio? Nilimuuliza vile kama mtego hivi, japo sikuzania kama majibu yake yalikuwa na maana yoyote kwangu ama kwake. Ndivyo anavyosema kwamba alikuwa ni Mwarabu, alijibu vile Jesenia. Na wakati ule tulikuwa tunakatiza kwenye majengo makubwa ya kifahari ambayo haya yanazungukwa na kuta ndefu na madhubuti za kupendeza. Ina maana kwamba hujawahi kabisa hata kuiona picha ya mama yako? Nilimuuliza vile Jesenia, na huko nilikuwa namtazama usoni, nikamwona kama alikuwa amenyongea kidogo hivi. Angalau ningewahi kuiona hata picha yake, yani natamani sana kuiona sura ya mama yangu. Hawana picha yoyote ile ya mama, alizungumza vile Jesenia, na hapo akanishangaza kidogo. Inakuwaje ndugu zake wakakosa picha yake hata moja? Lakini sikutaka kabisa kumuuliza chochote kuhusiana na jambo hilo. Na wakati ule tulikuwa tunaingia kwenye eneo lile ambalo lilikuwa na nyumba za kifahari pamoja na kile kibanda cha udongo. Pole sana Jesenia. Naamini kwamba kama ukiolewa na kutengeneza familia yako, basi upweke utaisha kabisa. Nilimwambia vile Jesenia kwa sauti tulivu iliyosheheni liwazo. Nikamwona akiwa na tabasamu na huku alikuwa ananitazama mimi. Mume huyo atatoka wapi labda? Ni kama kuna kitu alikuwa anataka kuniambia, lakini akaishia kuguna kidogo tu. Na wakati huo mvumo wa simu yangu ukaanza kusikika kwamba ilikuwa inaita kutoka ndani ya begi langu. Kwa maana kwamba simu ile nilikuwa nimeshairudisha kwenye begi. Nikaachia mkono wa Jesenia na kutoa simu kwenye begi ambalo lilikuwa bado liko wazi muda ule. Nilipoitazama mpigaji alikuwa ni nani? Ilikuwa ni namba ngine kabisa. Nikajiuliza kama nipokee ama niachane nayo, maana nilikuwa nahusu pengine ilikuwa ni simu kutoka Dar es Salaam ambayo hii ilikuwa inahusu masuala ya kazi. Mbona hutaki kupokea simu? Ama ni mkeo? Aliuliza vile Jesenia, na huku alikuwa na tabasamu. Japo alikuwa ametabasamu, lakini niliona kwenye sauti yake alikuwa na dalili ya kuchukizwa na kitendo cha mimi kutokupokea simu ile. Mke? Unazungumzia mke wa bibi na bwana au mke kwa maana kwamba jina la mtu fulani? Niliuliza pale, na huko nilikuwa najifanya kushangaa lile swali lake, na huko nilikuwa naonyesha kujiamini hivi. Wakati ule tulikuwa tumeshasimama karibu na njia ile ya kuingilia kwenye kile kijijumba cha udongo kile. Mke kama mke, alizungumza vile Jesenia huku akiwa na njia kicheko ambacho sasa hakikuwa na dalili zozote za kwamba alikuwa amechukia. Nadhani ilikuwa na mara baada ya kuona kwamba nilikuwa najiamini juu ya simu ile ambayo hata ningekuwa na mke sikuwa na sababu ya yeye kuchukizwa nayo. Mke atoke wapi bwana? Nilizungumzia vile huku nikiwa napokea simu ile. Halo? Kabla hata sijamalizia kuitikia simu ile nikasikia sauti kavu iliyojaa hasira kweli kweli. Oya broe, Niko chaki hapa, mbona sikuoni? Ilikuwa ni sauti nyingine kabisa masikioni mwangu iliyonguruma kwenye simu. Nikatambua kabisa kwamba tayari huyo dereva aliyeachiwa gari na Mwasenga atakuwa ameshafika chake chake na kunikosa pale. Oh, sorry, umenipita hapa njia panda ya msingini hapa. Nilizungumza vile huku nikiwa namtazama Jesenia na kumwaga kwa ishara hivi. Poa poa, alizungumza vile ule mpigaji wa simu na kisha alikata. Sasa Jesenia, tutaonana kesho basi, nilimwambia vile Jesenia huko nikiwa naanza kurudi kinyume nyume. Sawa, lakini ungepaona kwanza kwetu ni nyumba hiyo hapo tu mbele yako, alizungumza vile Jesenia huku akiwa anaonyesha ile kubwa ya kifahari ambayo hii ilikuwa inapakana na kile kibanda kidogo cha udongo pembeni yake. Okay, sawa, siwezi kabisa kupasahau. Alama ni hili eneo hapa, nilizungumza vile huku nikiwa naonyesha lile eneo kubwa lililokuwa na kibanda cha udongo. Na wakati naonyesha vile ndipo niliposhtuka na kugundua kwamba mita chache pembeni yetu, yani kwenye kichaka pembeni ya ile njia ya kuingilia kwenye kile kibanda cha udongo, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama kwenye mafukuto ya mashina ya mihogo. Alikuwa anatusikiliza tu tulichokuwa tunazungumza, na mtu huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni ule mzee Makame, yani mzee Mangeu, yule ambaye alikuwa na alama nyingi na kubwa za makovu usoni mwake. Sikutaka kabisa ajue kama mimi nilikuwa nimemuona, kwa hivyo nilikwepesha macho yangu bila kuonyesha mshituko wowote ule. Basi sawa, tutazungumza kesho, alizungumza vile Jesenia, kisha kila mmoja wetu aligeuka na kisha kuondoka zake. Niliondoka pale kwa kukimbia nikiwa na malengo mawili. Moja ni kufika sambamba na gari pale njia panda ambapo palikuwa na umbali wa kama mita 60 ama 70 kutoka pale ambapo nilikuwepo. Lakini pili ilikuwa ni kuondoka eneo hilo kwa haraka kukwepa mtego wa Babu Mangeu ambaye sikujua kabisa lengo lake lilikuwa ni lipi. Nilikimbia kama hatua 10 hivi na kisha kugeuka nyuma kama kuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea, yani kama mzee Mangeu alikuwa ananifuata ama la. Lakini badala yake nilimwona Jesenia alikuwa anatembea tu kusogelea nyumba ile ambayo alikuwa anasema kwamba ni ya kwao. Aligeuka na kisha kunitazama, alafu alipoona nimegeuka akapunga mkono, na mimi nilipunga mkono na kisha kuendelea kukimbia tu. Na hatua kadhaa mbele niligeuka tena. Hapo nikamwona Jesenia akiwa anasukuma geti la pale nyumbani kwao na kuingia ndani, na kabla sijageuka kutazama mbele, yani kule ambako nilikuwa naelekea, nilistuka kumwona mzee Mangeu akiwa anaibukia kutoka kichakani na kuibukia barabarani, kisha akatazama upande ambao mimi nipo. Halafu alinyosha mkono mmoja juu kama alikuwa ananiita hivi ama alikuwa ananisalimia, na huku naye pia alikuwa anaanza kutembea kuja upande ule. Ukweli hapo niliongeza mbio zaidi na kuzidi kukimbia kuelekea upande wa barabarani ambako sasa niliweza kusikia mungurumo wa Land Rover Defender likija kwa spidi kutoka upande wa mjini. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Simulizi yetu inaitwa Kifo cha Hawala.